Yote yaliyoongelewa wakati una hasira huwa inavutia laana katika maisha yako. Sasa ili usije ukavutia laana katika maisha yako, unafaa ujiepushe sana na kuongea maneno ukiwa na hasira. Ukigundua ya kuwa una hasira, ni heri bora unyamaze tu kuliko kuongea. Hasira ikipoa utaongea, lakini wakati wewe una hasira alafu unaendelea kuongea, ujue ya kuwa utavutia laana katika maisha yako. Pengine tuangalie kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 7 kubwa mstari mdogo wa 9, tuone nayo inasemaje. Kitabu cha Mhubiri 7 kubwa mstari mdogo wa 9 kinasema hivi: usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Maandiko yanasema usifanye haraka kukasirika moyoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Sasa kila mtu ambaye alikasirika kwa haraka ama alifanya haraka kukasirika, kuna laana ambayo aliivutia maishani mwake, na hiyo laana hiyo ndio inayokutesa mpaka leo. Yaani wewe ulifanya haraka kuongea wakati umekasirika. Sijui kwa nini uliongea wakati umekasirika. Sasa maandiko inasema usiseme neno lolote wakati umekasirika, kwa sababu neno hilo litaleta laana katika maisha yako. Ndio imekuambia usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Sasa wakati una hasira ni heri unyamaze, usiongee, achana nayo, we tulia tu mpaka hasira yako ipoe. Sasa hasira yako itakapokuwa imepoa, hapo ukiongea utakuwa umeponya mambo mengi sana na utakuwa umesaidia mambo mengi sana.